Ninawashukuru kwa heshima kubwa mlionipa ya kuwa mgeni rasmi wa kufungua maonyesho haya muhimu yenye lengo la kutangaza fursa za utalii kusini mwa Tanzania. Na leo isiwe tu ni kutangaza, lakini lazima twende kwenye utekelezaji halisi. Baada ya kutangaza utalii kusini, sasa lazima tukamate fursa, tualike wageni mbalimbali. Uwanja wa ndege tunao, hoteli za kufikia tunazo, Wanyalukolo, si ndio? Fursa mbalimbali zipo. Utalii oye! Utalii kusini oye!
Leo tupo hapa viwanja vya Kihesa Kilolo, Manispaa ya Iringa, ambapo mikoa 10 niliyoitaja kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii na wadau wengine iliandaa maonyesho haya ya siku 5 kuanzia leo tarehe 9 mpaka tarehe 13 Novemba 2022. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, hapa katika siku 5 hizi hapatapoa.
Kwa namna pekee nimesimama hapa kwa niaba ya wenzangu wakuu wa wilaya ambao wapo katika mikoa 10 ya Nyanda za Juu Kusini. Sisi kama wakuu wa wilaya, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kufungua mipaka ya nchi yetu kwa ile filamu ya Royal Tour. Na leo hii sisi kama Nyanda za Juu Kusini tunamuunga mkono kwa kufanya jambo hili kubwa la utalii Karibu Kusini 2022.
Kihistoria, kabla hatujafikia hapa kwenye maonyesho ambayo leo tunaona na ni ya kimataifa, mwaka 2019 maonyesho ya utalii katika mkoa wa Iringa yalifanyika ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya utalii duniani. Kwenye yale maadhimisho ya utalii duniani, dhana kubwa ilikuwa kupromote utalii, lakini kwa miaka ile hatukuwa na mtazamo wa kuwa na maonyesho makubwa kama haya.